Imani ya kusema sisi ni wakubwa, tunaenda kushindana na Yanga na ndio maana tunaadhibiwa. Coast ukiangalia mechi zote mbili anamheshimu Yanga, anakaa nyuma ya mstari, anazuia, na kupitia kuzuia kwake kunamfanya asifungwe magoli mengi. Yani leo kilichookoa Coast au kilichookoa Yanga ni ile red card. Kama ule beki angekuwa mvumilivu, huenda hata Azizi angekosa.
Kwa hii race anayoenda nayo Joseph Guede, pengine tuseme labda mbio za ufungaji bado ziko wazi sana.
Hapana, hapana, Guede hana uwezo wa kumkamata Aziz Ki. Ki Master ashamwacha goli nyingi sana. Kwa hiyo mimi nadhani labda kwa msimu ujao Guede kama ataendelea kuwepo Jangwani itaendelea kuwa bato la wafungaji. Lakini mimi naamini kabisa Yanga wana timu.
Ukiangalia MCHOME MAPOVU, swala zima la vita ya mshindi wa pili Simba pamoja na Azam, bato ni kali sana. Karata yako unaitupa wapi?
Unajua ukimwangalia mwendelezo wa Simba sio mzuri. Matokeo tunayopata hayaridhishi na ukilinganisha na Azam. Azam iko fit sana na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ya pili tutaigombania. Yaani nafasi ya pili, angalia hii miujiza ya Simba. Msimu huu nafasi ya pili tunaigombania. Tafsiri yake ni nini? Timu yetu imechoka, uwekezaji mbovu tuliofanya na wachezaji tuliowasajili ndio wanapelekea sisi kufikia kwenye hii hatua. Nafasi ya pili ni ya kugombania. Yaani Azam akikaza anaichukua. Kwa sababu mimi nikicount point tukishinda vipolo vyetu Azam tunamwacha alama 2 na bado tuna mchezo naye. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba tayari nafasi ya pili tushaichukua. Bado kibarua ni kigumu. Wachezaji, mimi nalia sana na wachezaji waendelee kupambana kuipigania nafasi ya pili. Otherwise msimu ujao klabu bingwa hatutoikamata.
Klabu bingwa Simba alikose kweli kwa Azam ambao bado mna mechi nao moja, mbona anaonekana kawaida?
Azam yuko fiti na leo ataenda kutuonesha ufiti wake leo. Leo jioni Azam anaenda kutuonesha kwamba mimi hata kuwafunga huko kwenye ligi sitobahatisha, naanzia kwenye kombe la Muungano. Kwa Azam leo atatuonesha na matokeo atakayopata leo Azam itakuwa ni miongoni mwa ishara ya mechi ijayo. Kwa mimi naamini kabisa wachezaji waipiganie sana nembo yetu, otherwise tutaendelea kushangilia mechi za Yanga.
Kwa uchache, taarifa za Abdelhak Benchikha kuondoka umezipata?
Sijazipokea hizo taarifa na si nitetesi bado.
Inasemekana kama anaondoka Simba, ni wakati sahihi pengine kwa Benchikha kuondoka Simba?
Kwa profile ya Benchikha na aina ya matokeo anayoyapata, viongozi hawana uwezo wa kumfukuza, lakini yeye ana uwezo wa kuondoka kwa kulinda CV yake, kwa sababu ukizingatia aina ya matokeo anayoyapata na CV zake haviendani, kwa sababu anakuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu. Ukizingatia yeye ni kocha mkubwa wa Afrika, kwa kulinda profile yake anaweza akaondoka, otherwise ataondoka kama Mgunda. Asipokuwa makini.
Kama umeconfirm hivi kwamba Simba hawezi kumfunga Azam, yani unavyoongea ni kama
Yani ukiangalia hata aina ya matokeo ambayo tuliyopata katika mechi ya Muungano, tumecheza na KVZ tumeshinda goli 2, goli moja huruma ya refa akaweka penati. Ile ni penati nyepesi mno. Otherwise tulikuwa tumeshinda goli moja. Angalia Azam kamtia mtu chuma 5. Sasa unadhani hiyo ni quality ya kawaida unaenda kukutana nayo? Kwa mimi kabisa, kwa kuwa mimi sipendi stress, naamini kabisa leo Azam anaenda kushinda.
Haupendi?
Stress, sitaki maumivu na sitaki kuwatia watu moyo. Baadaye aanze kunilaumu, Mchome ulituambia Simba anashinda. Hapana. Kama unaamini Simba anashinda ni imani yako. Lakini mimi imani yangu hatuna quality ya kumfunga Azam, hatuna.
Watu
Kuiamini Simba ni stress.
Stress sana kumpa Simba moyo wako unatafuta kufa. Kuna watu washaanza kulalamika hawana nguvu za kiume kwa ajili ya kuupa moyo Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuendelea kumwamini Simba huyu kwamba atatupa matokeo ni kujitafutia stress zisizokuwa za lazima. Kama kuna uwezekano kuwa Mmongoli, amini Simba ni mbovu, tujipange msimu ujao.
Ila kama hakuna uwezekano,
kuwa kama mimi. Kama unaweza kuvumilia, endelea kuamini Simba anamfunga Azam. Lakini kama huna imani, wewe endelea tu kama Mchome, tunafungwa, ikitokea sare tunashukuru Mungu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Majeruhi yametajwa kwenye kikosi chenu. Chama, Shomari Kapombe, Henock Inonga, inafahamika Sadio Kanouté. Inaweza kuwa ni moja kati ya mechi ambayo mkajikuta kwenye wakati mgumu zaidi kutokana na kukosa baadhi ya wachezaji muhimu.
Yaani wale jamaa kwanza ingekuwa sio majeruhi wale wangepewa thank you kabisa wakaondoka. Yaani katika wachezaji ambao mimi natamani waachwe ni hao ambao wako majeruhi. Wote wangeondoka tukapata nafasi ya kusajili wachezaji wengine. Unajua wachezaji washachezea sana Simba, washatufanyia vitu vingi. Unajua shida iko wapi pale Simba? Kuna wachezaji wana miaka mingi. Timu inavyoingiza hela wanajua, timu inavyotumia hela wanajua, yani timu imeingiza bilioni ngapi wanajua, imetumika shilingi ngapi inajulikana. Wachezaji kama wale wanapeleka umbea, wanakuwa wambea wambea kwa wachezaji wengine, wanaambia tumeingiza bilioni 2 afu tunapewa milioni 3 3, zingine wanakula viongozi. Ushanisoma hiyo? Hiyo inaleta Wachezaji kutokuwa na morali ya kupambana. Kwa mimi naamini kabisa hawa wachezaji wa miaka mingi waachwe, watafute wachezaji wengine ambao mtu utakuwa na uwezo wa kuwa control. Wewe niambie kiongozi gani anaweza kumcontrol Chama pale alipofikia? Shomari Kapombe anamjua Try Again kabla ajaja Simba, yeye yuko pale. Shanisoma. Saido hii niende out wanawajua. Kwa hiyo mimi nadhani ifike moment waachane na wachezaji wa miaka mingi, watafute kizazi kipya. Unamwona leo Shehani anayofanya hapo uwanjani ni usajili wa Karabaka ule. Lakini Yanga wanamuandaa kuja kuwa Tanzania finest yule, anakuja kuwa kutegemezi timu ya taifa. Simba hatuna wachezaji kama hao. Kwa sababu gani? Tunaendelea kukumbatia wazee. Hawa wachezaji wakiondoka wengine watapata nafasi. Kwa hiyo kufa kufaana, waachane na wachezaji, wasajili wachezaji wengine ambao wataleta tija kwenye timu yetu. Yeah.
Fred Michael anaonekana kuamka.
Fred Michael ni mtu ni nyuma yake tu anaocheza nao hawana Fred Michael mpaka leo ni top scorer wa ligi ya Zambia. Mpaka sasa hivi ligi inaisha hamna mfungaji zaidi yake. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie moment viongozi waachane na wachezaji wengine, wamwekee watu wenye uwezo wa kumlisha vizuri akafunga. Mimi nadhani itakuwa ni chaguo sahihi.
Anaweza kuwa chaguo sahihi kikosi cha kocha. Hata kama Benchikha anaondoka.
Hata kama Benchikha akiondoka, Fred Michael bado mimi naona ni mtu.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Wana Mangush. Mnara.
Mnara.
Hapo kuna 5G.
Mlishindwa pale Meja Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Leo itakuwaje?
Changamoto ambazo zilitukumba katika uwanja ule ni nyingi, kwa sababu kwanza hali ya hewa, lakini pia na uwanja haukuwa rafiki. Ukiangalia kwamba unakuta kwamba sio uwanja, ni shamba la miwa, ni shamba kabisa. Kwa hiyo ile mechi ilizalimishwa tu kwamba endelee kuchezwa pale, lakini si uwanja ambao ulikuwa una hadhi ya kuchezwa mpira, lakini kwamba kwa vile ni kona kona za hapa na pale, basi tukaamua kwamba hii ratiba acha tuikamilishe, lakini kifupi si uwanja, lile ni shamba la miwa.
Lakini mlisema Yanga inakipiga popote pale, ilitoka Mwanza dhidi ya Singida Fountain Gate, na mkasema pale limepigwa pila tope na mambo yamekwenda vizuri. Meja Isamuhyo iliwashinda nini bwana?
Kona kona, sio na figisu figisu na mvua zile. Hii mechi itakana ipelekwe mbele, lakini sasa kutokana na watu kuwa na shauku kwamba Yanga apoteze mchezo, Yanga hawezi kupoteza mchezo, ingawa watu wana shauku hiyo kwamba Yanga anaweza akapoteza mchezo. Ukimchezesha katika uwanja ule anaweza akapoteza mchezo. Kwa atakapoteza mchezo anaweza kupata nafasi si ya kusogea nafasi ya pili. Lakini pia si haba kupata alama moja, kwa sababu hatukupoteza mchezo, tumesuluhu. Kwa hiyo kupata alama moja sio haba, imeweza kutoka kileleni.
Unautazama vipi? Unaweza ukawa ni mchezo wenye upinzani mgumu dhidi ya Coastal Union.
Nimekwambia tena 5G. Hapa kuna tano, Coast anakula tano. Huyu Coast anakuja Chamanzi. Kwa hiyo anakula tano.
Kwamba ni uwanja wenu wa nyumbani.
Coast anakuja nyumbani. Coast anakuja ghetto. Kwa hiyo anakula tano. Mechi Yanga na Coast, mechi Yanga na Coast au mechi Yanga na timu yote ya ligi kuu kwa viwanja vya Chamanzi sui Taifa, anza kuweka tano.
Tano.
5G.
Bana. Wakina nani ambao wanahusika kwenye hizo tano sasa?
Yupo Stefan Aziki, huyu nadhani unamjua na goli zake tatu. Kuna hat-trick yake. Alafu kuna Joseph Guede, sasa yupo on fire na goli zake mbili. Kwa hiyo kwanza tukamate hizi tano, tusabu mbili za Guede na tatu za Aziki. Tuzuie hapa kwenye tano kwanza.
Kwa Simba wao unawatakia kipi ikiwa leo pia wana mchezo dhidi ya Azam Football Club?
Waendelee kuteseka kwa sababu tukiombea dua hii ikipokelewa ikienda vizuri pia watapata mdomo. Si